Hallelujah. Mtu akamwambia, oh, sijui biashara yangu haiendi. Mfanyakazi, unaambia shika kitambaa, ukifika huko weka kwenye biashara. The same power ina operate hapa ina operate kitambaa. Ya mjeni ninachokisema maana yake you have this power and the ability. Ndio maana sisi tunaposhika kitu hatukiombei, you release power. Yaani siwezi nikashika kitu nikakiombea. Yaani whatever nikishika naweza nika release power kwenye hicho kitu. Then nikaondoka. Hallelujah. Kuna siku moja kuna mahali naendaga kufanya some fellowship. Sasa mtoto wa familia anasoma Kiingereza, siku moja akanipigia simu, akaniambia ulikuja nyumbani. Nikamwambia, yeah. Akaniambia ulikaa kwenye ile kochi, ulivyoondoka tu. Na mimi nikaenda kukaa kwenye ile kochi. Nikamwambia wasi ulikuwa unataka nini? Nilikuwa nauma tumbo. Nilikuwa nashindwa hata kuongea. But the moment I nika receive power and for the first time nika speak in tongue kwenye kochi. Nisikilize watu wa Bwana. Nikamwambia umepata wapi imani? Akasema nilikaa usiku nahangaika. Alafu nikafikiria kama mtu anaweza akatuombea tukasikia nguvu ya Mungu, kwa nini nguvu isibaki? Akaenda akakaa kwenye ile eneo. Nisikilize vizuri, kuna siku nimeenda sehemu nikala chakula, nikaacha chakula kidogo. Because I can't, chakula ikiwa kingi, because naomba wapunguze wasiki. Maana chakula ikiwa kingi unapata uvivu wa kula, watu wa Bwana. I don't know about mimi niko hivyo. But nafahamu wanaweza kufanya sherehe. Yaani mimi ukinipa chakula kingi ndo naacha kula immediately. Kwa hiyo nikawa nimekula kula pale nikashindwa. Kwa hiyo familia kuna mtu akaenda akala kile chakula akasema no, alikuwa na mambo yake huko. Mungu amsaidie. Akapokea power. Sikiliza watu wa Bwana, ziko shuhuda nyingi najaribu kueleza this power inavyofanya kazi. Power, ndio maana watu wengi sana mna nguvu ya Mungu ambayo maybe mngeweza ku, ndio maana nguvu ya Mungu inakudrive crazy. Watu wengi hawafahamu nguvu ya Mungu inaweza kudrive crazy. Kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta you are crazy. Sijawahi kuelewa mtu anasema tena aombe usiku anasikia usingizi. Hivi do you have power wewe? Once you have the power of God, mimi nakwambia wewe unaja alarm. Alarm kitu gani watu wa Bwana? Nguvu yenyewe inakucontrol muda wa kuamka, muda wa kulala. You under serious control. Maana Mungu anataka uoperate kama yeye, anataka uwe na mfumo kama kwake. Mimi nakwambia nyie muombeni Mungu awape mfumo. Mimi nakwambia once you receive the power of God inakucreatea mfumo wa maisha. Utashangaa kuna sehemu uendi. Na utashangaa kuna mtu huyu anakaaje hapa huyu this person. Imagine mtu mwenye sehemu kitambaa cheusi. Niliwahi kupita sehemu usiku nikashangaa sana. Mkristo naye amekaa pale kwa. Nimekuja tu kula. Mtu kaenda fish fish, yuko naye usiku mziki unapigwa pale. How do you, you don't feel bad? You don't feel bad because you don't have power. You are empty inside. You are just a human. Now unaanza kufunction like God. The moment you have his power, unaanza kufunction like God. Unaanza kuwa na ability kama ya kwake. Unaanza kuwa na mfumo kama wa kwake. Na utakuja kurealize wewe sio human tena. You are God. Eti una struggle kuamka usiku? Niachilie power juu yako. Unaweza kulala siku ya tatu. Mjanielewa bado. Yaani mimi siwezi kukaa hapa nawaza, sio nitaomba usiku, sio nitaamka saa 8. Ni mfumo au together. Alafu unajua the spiritual thing ni kwamba once you have the power of God ndani yako, ndio pale ile power inapogrow, inaanza inakuinua your spiritual person. Alafu ile power inaanza kuwa na matokeo nje. Sasa watu wengi sana wana power ambayo bado the moment you have power ndani yako ambayo haikufanyi hata ukawa na extraordinary life ya kiroho. Maana watu wengi sana wanasema wana nguvu ya Mungu but maisha yao ya kiroho ni very ordinary. Hawana jipya. How come you umejua Mungu ngapi? Ukiomba sehemu hata watu hawapasikii energy. Levi, unaelewa ninachosema? Yaani unaomba sehemu, people they don't feel energy. They feel you na makelele yako. Yaani natoa mfano. Yaani unakaa sehemu unaomba, watu wanajisikia tu unaomba. Anaomba vizuri, amepangilia maneno. Hey, I wish to be like fulani. Maombi yake yana mipango. Mwangalie hiyo mipango yake na maombi. Mwangalie juu mpaka jiombe kwamba tulia. How many years na mipango ya maombi yako vitu haviendi. Watu wa Bwana nisikilizeni. Nyie mnaweza mkatamani sana kuwa na mafanikio. Sijawahi kuona mtu ambaye ana gari ambalo haliwaki, alafu anasema ana gari. Wakristo wengi mio, ndio maana these people walikuwa wanaweza kufanya unusual and extraordinary kwa sababu walikuwa na nguvu imekuwa kwa maisha yao kwa miaka na miaka. Na unazungumza kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi sana wanafikiri kwamba Mungu anashuka kuponya watu. Mungu hayuko mbali na magonjwa kwa sababu magonjwa chanzo ni dhambi. Imagine Mungu aje tu, yani Mungu atoke kwenye kiti cha enzi. Mungu mnamjua Mungu wewe? Uzuri wake na mamlaka alionayo, ashuke duniani aje aponye watu. Give me a break. Na nyinyi mfanye nini? Hallelujah. Muulize jirani yako unaelewa? Sometimes nahisi hamnielewi because I don't feel. I feel some very few people. Kwa sababu Mungu lokole ni matatizo sometimes. Na mlokole ambaye habadilishi neno la Mungu, huyu ni yani mtu mbaya sana. Atakuua. Sio mnanielewa? Mkristo ambaye neno la nguvu anaweza kumbadilisha. Hivyo unaweza kumbadilisha kutoka wapi? Yaani anajua ni Mungu anasema na ana mpango wa kumsikiliza. Mimi naogopaga mtu ambaye wa namna hiyo, najiepusha. Watu wa Bwana, maisha ni mafupi. I have a lot of things za kufanya kwenye hii dunia. Listen, maisha yako unataka extraordinary, unusual, au usual and ordinary. Unataka nini kwenye maisha yako? Unataka nini mzee? Unataka nini living?
Extraordinary kwa kukiri. Labda unamwamsha vai usiku, hem tukiri extraordinary hapa. Imagine nyinyi wanaume mnanisikia? Mnajiita nyinyi ni magiant, right? Imagine mimi ningekuwa nimeoa kwa mfano, alafu mke wangu aniamshe siku aniambie kuomba masaa mengi kuliko mimi, ningemrudisha kwa Mungu. Ningemwambia Mungu, take your thing. Kwa sababu a man tunategemea na financial muscles. Awe leader, awe na maana ni mtu ambaye anatakiwa kuwa na power. Are we together? But ana mke ambaye anamwambia mke wangu wewe omba, mimi nafanya kazi. Sikiliza. Hiyo biashara ya kufanya kazi kila mtu anatakiwa kufanya kazi. A man anatakiwa spend hours and hours in prayer kwa sababu anafahamu familia inamtegemea na vitu vyote. Na sio familia, ana extended family kubwa anayezani huko mbele maisha yake anapozidi kuelekea. Kwa anakuja kugundua kwamba anahitaji kuwa na power ili asife haraka. Kwa sababu chanzo wanaume kufa haraka ni kwa sababu mizigo ni mingi. Wewe angalia baba yako sasa ana pressure, yani iko juu. Kwa unafikiri kwamba aliyependa magonjwa hata hajarisi. Ni matatizo tu, wewe umempa matatizo, huyu kampa, huyu kachanganya, huyu kamto, mara mtoto mara msichana sijui kaolewa sijui na dini nyingine, mara sijui kuna ile, kuna a lot of things vinakuwa involved. Alafu hana power ile ya Mungu ndani, it's just a human. Moyo wako hauwezi kubeba hiyo vitu. Ndio maana wazazi wengi wa baba wengi wanakufa mapema kwa sababu ya matatizo mengi yanayopitia, mizigo kwenye familia, finance, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Wanaume wana vitu vingi hawawezi kusema. Alafu anakwambia, ndio maana wanaume, wanawake ni wengi wamefiwa na waume zao. Wengi sana kuliko wanawake kufa. Kwa sababu mwanamke anakutegemea na kuangalia wewe ndio utastruggle na moyo wako. Unapambana kwenye moyo wako mpaka itokee. You are the fighter. Alafu you find a man kwenye kanisa ndio wavivu hataki kuomba. Wanasema wenyewe wameitwa kufanya kazi. My friend, a man ndo anatakiwa awe na nguvu ya Mungu kuliko mke wake. Kwa sababu yeye ndo anatakiwa release mpaka power kwa mke wake na kwa watoto na kwa vijukuu na vitu vyote. A man ile aishi muda mrefu. I speak these things kwa sababu nazungumza kwa sababu I know what is going to happen kwa baadaye. Naona maisha yangu ya watu wengi, wanaume wengi wanapotea duniani kwa sababu wanaume wengi wanakufa kwa sababu ya matatizo mengi. Wanaume wanabeba vitu vingi sana kwenye moyo. Na saa nyingine kwa sababu ya aibu hawezi kusema. You can found, unaweza wanaume wengi sana wana shida za kiuchumi. Na sio kwa sababu wana shida hizo, ni kwa sababu hawana enough power. Saa nyingine wana majukumu mengi hata kuliko uchumi walio nao. Nisikilize watu wa Bwana. Amen. Amen. Sasa unawezaje kufanya extraordinary things kama mwanaume wakati hauombi? Umebaki na logic tu. Ndio zinakuua hizo. I wish wanaume mngekuwa mnakutana kuomba. Sometime mnakutana siku nzima, anasema mwezi huu masaa 12 hapa. Mnafungana na miguu na mikono. Hakuna mtu kutoka hapa. There is a time ambapo mimi hamwezi kuona kama mimi ninavyoona, lakini nataka nikwambie vifo vya wanaume ni vingi na vinazidi kuongezeka. Jana nilikuwa nimeingia kwenye benki yangu, anaekaga hizo sio zinaitwa nini hizo social media, nani wana kutoa elimu za masuala ya stress, inaitwaje? Kwani kamsikiliza yule doctor anayetoa sasa doctor muda wote anaulizia tu, anaelezea matukio. Unaona Singida kuna mtu alijiua, mwana huyu alijiua kwa sababu sio alikataliwa. Huyu yani nikasema huyu anatusaidia nini hapa? Yaani anaeleza tu amejiua, watu wamejiua. Akitoka anakuja mtu amejiua. 10 minutes nikasema no, I can't do this. Oh my God. Unawezaje kusikiliza mtu anajua? Yaani ndo anajaribu kuambia kwamba mjilinde sana sana hapa matukio watu walijua. For what? Nisikilize. Wanaume hamna nguvu ninyi kama wanaume. I'm just telling the truth. Mwanaume is just a human being. You need the power of God. Hizo nguvu zako za muscles zisikusumbue. Watu wa Bwana. Kubeba kilo 20 mwanamke hawezi, isikusumbue. Oh, watu wa Bwana. Kuwa juu ili umiliki sio tatizo. Tatizo liko wapi? Unajua wanaume kuna confidence yao wamejijengea kwenye vitu visivyo make sense. Yaani wao ni wanaume. Sikiliza, nataka niwaambie wanaume kitu kimoja because Mungu anawapenda. Nataka mfanikiwe. But nataka mnyie muwe na uwezo wa kupokea nguvu kubwa zaidi na kubeba nguvu kubwa zaidi. Mimi nawaambia kuna siku mtakuja kunielewa kwa mnapoelekea safari yenu. Kwa sababu mwanaume maisha yake anapozidi kwenda mbele na majukumu yanazidi kuwa mengi. Wewe unafikiri wazazi wako ni mapressure na wewe unafikiri hawawezi kukwambia kwa sababu wanaume wengi wanajifanyia kwamba they are very strong. Oh, hamna shida kabisa. Mwache na maisha yake amechagua. Mzazi akikwambia amechagua maisha yake, huko moyoni anakufa. Nilikuwa naangalia documentary moja ya baba ameletea mtoto wake wa kiume, afu amejibadilisha kuwa mwanamke Marekani. Baba anaanza kulia tu kwenye ile show, analia tu, anaulizwa anasema nimeumia sana, nimeumia sana. Anashangaa mtoto wake amekuwa kama wa kike. Listen, sizungumzi kwa sababu I prophesy. Nazungumza hivi kwa sababu nataka ujiandae juu ya maisha yako baadaye. Yes, nasema watoto mnaowalea. Watoto mnamwalea tu kwa kuambia usiende hivi, usiende hivi. My friend, kama unafahamu kulea watoto, you need to have power ya kurelease kile kwenye maisha yao. Maana wanakuwa with that power of God.
So kumwambia tu usiende. Wewe uliambiwa, wewe ulizaliwa mfano, wewe uliambiwa vitu vingapi? Do you think a human being can function with your instruction? Never. A human being has to function pasipo power ya kumguide. Kuna power lazima icontrol watu wake wa ndani. Ndio maana Mungu anataka muelewe kwamba, ndio maana once you receive power, maana kikarilika akaachilie kwa watu wengine, watoto wako na watu mbalimbali. Maana make sure they grow na ile power ndani yao. Make sure ukiomba na yao wanakaa wanaomba, maana that power ina grow ndani yao. Maana sio instructions zako. Wewe mwenyewe ulipewa za kutosha. Si ni kilitokea. Mpende Yesu. Okay. Listen, sifahamu kama unataka kufanya vitu vikubwa kwenye dunia. Ndio maana unapoteza power, unarudi nyuma. Ni kurudi nyuma maana yake ni kulose, kupoteza power. Ndio maana huyu mtu amerudi nyuma, maana yake power imepungua ndani yake. Kwa power ikipungua tabia zinabadilika. Kwa sababu power nyingine inainuka ya kwamba sikiliza, duniani ni moyo wako una competition. Kwenye moyo wako I'm trying to kuzungumza vitu ambavyo maybe wewe hujijui. Moyo wako kuna kila mtu anahitaji moyo wako. Devil anahitaji moyo wako, Mungu anahitaji moyo wako. Wote wanahitajiana. Kwa unaposhuka tu kuna kingine kinaibuka ndani, kina control. Nguvu ya Mungu inapokuja inatawala. Ndio maana watu wengi sana hawaelewi kwa nini kuna tabia zinarudi zinawasumbua. Siwezi kuomba, naweza kuomba. Siwezi kufanya hivi, siwezi kufanya. Kwa nini? Kwa sababu that power, ukiona huwezi kuomba hauna haja kutafuta shetani. Ume lose. Umepoteza power. Hata kufikiria vizuri unahitaji power ya Mungu ndani yako. Unajua power ya Mungu inachokifanya nini? Kama maandiko yapo ndani inayafumua fumua yale maandiko yanachofanya kila saa yanapita kwenye brain. Ukimeditate you feel the energy ya Mungu. Ndio maana meditation without power of God is kama witchcraft. Kwa sababu what the meditation does, meditation inachokifanya ni inajenga, ina strength muscles za utu wako wa ndani. Ndio maana mtu anafanya meditation, lakini meditation without power. Ndio maana neno la Mungu likaa ndani yako without power ni ngonjera. Hamjanielewa ninachosema? Neno la Mungu halifanyi kazi without power. Ndio maana you receive power ndani yako first. Ndio maana walipokea power sio neno. Alafu wakaanza kupokea neno. Umeona the difference? Kwa hapa mfano mmoja. Tusome mfano leo. Tusome Luka 1:37, 1:35 I think. Tuanze hapo. Nataka tusome ile functionality ya nguvu ya Mungu kwenye watu. I feel the power. Do you receive it? Ndio maana neno la Mungu alikubalisha kulisikiliza ukienda nyumbani kwako, anakubalisha immediately hapa hapa. Oh, jana nilikuwa naweza kuomba, siwezi kuomba tena. Kuna kitu power. Yaani gari yako ikianza kufa engine, haipandi mlima hata nyumbani kwako. Hata jiwe alikanyagi. Unasema engine imekosa power. Are we together? Sasa kwa nini gari wewe unafikiri alitengeneza gari ametoa wapi hiyo elimu? Kwa sababu hakuna kitu chochote duniani ambacho kinatoka kwenye ulimwengu wa roho. Never. Ndio maana kuna magari mengine unafahamu likianza kuchoka tu, linatoa tu moshi. Piga kelele nyingi na haliendi popote. Ni sana maisha yako ya kiroho yakianza kuchoka, unapiga moshi, makelele mengi, maombi fujo fujo, but you are just there. Watu wanakuja wanakupita, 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 unasema unabaki na jealous. Na Kristo kinachoua ni jealous, kwa sababu wewe imagine engine imechoka kiasi hicho inatoa tu moshi. Unajua kusema engine inatoa moshi mweusi, hainaga nguvu hiyo gari. Maana yake utaipita tu, utaipita hata kiriku unaipita. Alafu nasikia mimi nimekuja kanisani, Mungu nione. Watu wengine wanakuja hapa wanafanikiwa, mimi nipo hapa. Utabaki hapo hapo. Mungu hahitaji hizo information. Duniani mambo ya kiroho hauna fake. Unaendelea, unafanya vizuri unafanikiwa, unafanya vibaya unabaki hapo hapo. Hakuna mjadala. Mwambie jirani yako hakuna uongo uongo. Umedanganywa sana kwenye kanisa. Hamna cha mzimu, hakuna cha shetani, you are the problem. Na ndio nilikuwa namwambia mtu mmoja kwamba mizimu, unajua ilikuwa miaka ya nyuma mizimu ilikuwa haijui kama ina nguvu. Wakristo ndio wameitambulisha mizimu, tuna nguvu kiasi hichi, wacha tuanze ku empower watu. Maana mizimu hata ilikuwa haifanyi kazi. The moment walokole wameanza, wakaona mizimu mizimu, akasema kumbe we are this famous. Okay. Unajua shetani hajawahi kujua na nguvu mpaka nyie mmemwambia. Hamjanielewa bado. Devil for your devil. Your devil, right? Anakuchase. The moment uliweza kumwambia kwamba I'm too weak, kwanza kumtambulisha how powerful alivyo kwa kumtamka tamka, ndio shetani akaja ka realize kumbe he has that power ndani yako. Ndio maana lazima akugongee usiku. But alikuwa hanaga nguvu, yani kwa sababu wewe umeweza kumwambia na nguvu. Watu wengi sana hawafahamu shetani ndio mnamwambia ana nguvu kwa sababu ya kumtamka tamka na kumwambia kwamba amekuzuia. Ndio maana mimi nikikwama hapo simwazi shetani, namwaza Mungu na mimi. Wapi kuna mahali sijaenda sawa sawa? Maana lazima niangalie kwa hii kuna nguvu gani ya kutokea sawa sawa. I have to do something hapo. Ndio maana miaka zamani watu wakishindwa vitu walikuwa wakienda kuombea watu, naambia mimi sina hiyo power. Nitafuteni wiki ijayo. Unaniambia kitu gani? Anasema hivi 37, 35, 35. Nataka angalia ile power. Nataka angalia power inachokifanya. Nataka ndio functionality ya power Mungu. Malaika akajibu akamwambia Roho Mtakatifu atakujia juu yako kwa nguvu zake aliye juu. Angalia sentence. Zitakufunika kama kivuli. Kwa maana kwa sababu hicho kitachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Angalia sentence. Power itamfunika kama kivuli na kitachozaliwa baada ya hiyo power kumfunika. Sikiliza, maana kitachofanya hicho kitu kizaliwe sio Mungu tena. Huyu ni Yohana, right?
Kinachofanya Yohana azaliwe sio Mungu tena. Mungu amesha plant hiyo seed ndani. Kinachofanya kizaliwe ni ile power ambayo itamfunika kama kivuli, ndio ita cause some changes. Maana anachomwambia ni kumwambia ni kwamba usipoteze hii power. Ukipoteza hii power umepoteza Yohana. Watu wa Bwana. Niliwahi kusema, nakumbuka alisema Paulo kina Petro na Yohana walikuwa wanamwonaga jamaa mlango mzuri kila siku, hawezi kumsaidia. The moment wamepata power, walikimbia wapi? Wapi? Mlango mzuri. Hata ungekimbia wapi? Lazima wakutambue sasa. Now you can, unaweza kufanya unusual. Nisikilize, anamwambiaje? Watu wa Bwana nisikilizeni. Nyinyi ambao mna vitu vingi ndani, oh na plani na mipango mikubwa, oh natamani siku moja ni wewe tamani tu. Kinachokuwa ni kutamani na una power. Anamwambiaje? Then the angel said, the Holy Spirit will come upon you. Ukishasikia neno upon maana yake ni power. Neno upon, ukishasikia neno upon, Roho Mtakatifu ana sehemu tatu kwenye maisha yako. In righteousness. Ukisikia kuna roho ina guilt, Roho Mtakatifu anaga guilt. Guilt ni roho yako, ni moyo wako. Mungu anaga guilt. Mungu asikia guilt ndani yako kwa sababu kwake hakunaga guilt. Ndio maana sasa kama mioyo yenu itawahukumu, ninachohukumu ni moyo wako, sio Roho Mtakatifu. Calm down. Unasikia nini? Nasikia guilt ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaga guilt. Anakusaidia kuishi maisha righteousness, anakukumbusha kutembea kwenye njia za Mungu, right? Akiwa pamoja na wewe, maana yake amekuwa na mahusiano mazuri mpaka amekuwa with revelation. Ana reveal things. Ndio maana wakaa sehemu kaangalia kitu kaanza ku reveal. Biashara yangu haiendi hapa, revelation unapata. Are we together? Akiwa juu ya power means dunamis. Ndio maana akasema Roho Mtakatifu atakuja in upon. Neno akishakuja juu means power. Maana yake neno ulisikia Roho Mtakatifu alikuja juu ya Yesu. Akasema huyu mwanangu mpendwa, msikilizeni. Nisikilize watu wa Bwana. Roho Mtakatifu akishakaa juu ya mwanadamu, ndio pale ambapo mtu ametembea na Mungu mpaka ana nguvu ya kumsaidia yeye na kusaidia watu wengine. Anasema Roho Mtakatifu will come upon you and the power of the Almighty God. Because of that, hiyo tukio la Roho Mtakatifu ya juu yako, power itaku overshadow, right? Anasema the power of the Most High God will overshadow you like a shining cloud. Maana yake utafunikwa in that power. Maana yake watu hawatakuona tena, kwa sababu kazi ya ile power ni ku make sure hicho ambacho kimekuwa prophesied kizaliwe, kwa sababu without that power, so that Holy Spirit anasema which shall born of you will be called the Son of God. Kuna kitu nataka nifundishe hapa, wengi hamjawahi kuona. Uliwahi kukuta mtu ameanza biashara popote, biashara right, ina struggle. Sisi hatuangalii biashara, tunaangalia ilizaliwaje. Huyo mtu alikuwa kwenye hali gani ya kiroho? Means alikuwa na nguvu kiasi gani before kuzaa biashara. Tatizo watu wengi wamezaa biashara kwenye kasi, na kasi sio shetani, ya Mungu mwenyewe. Ile biashara inakuwa thorn. Mungu anasema ukimkosea Mungu unakuwa, yani Mungu akiachilia kasi inakuwa nini inatokea? Inakuwa mwiba. Ndio maana kuna watu wana maisha mwiba. Yani kila kitu, biashara inakuwa mwiba kwenye maisha yako. Kila ukifanya it's like inakuchoma tu wewe. Unaomba Mungu akubariki but unasikia tu every time ni pain. Ulizaaje? Ogopa mtu ambaye amezaa kitu alichoko nacho kimezaliwa akiwa amekuwa overshadowed na nguvu ya Mungu. Huyo mtu hawezi kufa. And that thing hakiwezi kufa. Unafahamu? Unafahamu? Ndio maana akamwambia kinachoallow. Kwa nini neno ku overshadow, the power of God will overshadow? Kwa sababu hicho ambacho kinachozaliwa kitakuzaliwa sio kwa sababu mimi nimesema tu, because of that power ambayo imekufunika, imekuovershadow. Na ndio maana akasema it's like a shiny cloud, maana yake inang'aa, ni kitu ambacho ni mwanga ambao unang'aa. Ni wingu ambalo maana yake sio nguvu tu, ni kama wingu limekufunika. Maana yake kazi ya hiyo power ni ku make sure ni ku protect kilichopo ndani yako kwa wakati fulani mpaka kizaliwe. Maana yake hiyo power ikiondoka. Na kwa nini overshadow? Maana yake that power itakufunika. Nobody will see you, they will see that power. That power will protect you and will protect that child. Ili kinachozaliwa kuwa kitakatifu, maana yake you need to protect that cover. Na ndio maana watu wengi sana hawaelewi kwenye maisha yako, maana yake kinachofanya uzae vitu vikubwa, unawezekana ndani yako kuna mama kubwa but hauna power ya Mungu ambaye imekuovershadow. Means hauna enough power kuzaa vitu kwenye maisha yako. Ndio maana una power tu ya kusaidia kunena kwa lugha but hauna power ya kuweza kuzaa vitu na protect your future and your heart and everything. Ndio maana watu wengi mna maono ambayo kila siku yanapotea potea, afu unasema shetani amekuibia maono yako. Kwani maono ni ya nani? Ni wakati wa kurudisha maono yako yaliyopotea. Maombi maalum. Nisikilize watu wa Bwana, tuacheni ushamba kwenye kanisa. Huu ni uongo. Hivi nyinyi mmesoma, wengine hapa mna degree. Hivi maombi nani anawaambia muombe? Wewe Jackson, wewe maono yako nani ameiba? Wewe uliandika mwenyewe. Sasa imeibiwa na nani? Na sikuulize ni kama na wewe nikuuliza swali, wewe umesoma una akili. Wewe ulikuwaje kaibiwa? Ulikuwa wapi? Rudi kwenye daftari kasome. Are we together? Listen. You're not hearing me. Oh, destiny iliibiwa.
Narudisha destiny yangu. Nani amechukua? Listen, the moment ukipoteza nguvu ya Mungu, kila ambacho kwa kinakuwa kinakufa. That's why huna kitu unakuwa una feel empty ndani. Unaona kila kitu kimekufa, huoni mbele, huoni nyuma, huoni popote. That's why unajisikia you are a human being ambaye ana mipango, kila kitu kimekata. Moyo unaanza kupata shida, moyo. Na ndio maana ukisema mtu kuna heart failure ya kiroho. Maybe nikufundisha siku nyingine. Heart failure ya kiroho inaanza pale nguvu ya Mungu imepotea. Ndio unaanza kuumia na kila kitu, hata mtu akikuangalia tu unaanza kuumia. Watu wakaa sehemu unaweza wanakusema. Yaani maana yake ni dalili kabisa moyo uko naked. Maana yake neno ku overshadow inamaanisha utakuwa protected. Maana yake hiyo nguvu ikikufunika ita cause, italazimisha hicho kitu kuzaliwe. Na kwa sababu kitazaliwa kwa sababu ya that power ambayo imekuovershadow, kitakuwa kitakatifu mwana wa Mungu. Maana yake hiyo mtu atazaliwa with the same power ambayo imeku, na mnaelewa? Maana yake Yohana hatahitaji kupokea nguvu yoyote. Maana yake the same power ambayo imekuovershadow itamfanya mzae Yohana, the same power atatembea nayo Yohana, the same power. Hamjaelewa ninachosema? Sasa Magdalena maana yake nasa alikuwa mwombaji. Maana yake ile power ilikuwa inaendelea kukua. Maana yake Mungu alichomwambia ni kwamba nikisema hiyo nafasi umeipokea. Kuna watu wanaambiaga hii nafasi umeipokea kwenye the same level ili upande nafasi uende nafasi nyingine, you need to grow kwenye hii power. Watu wengi wanaipoteza afu wanaanza kulalamika. Nisikilize watu wa Bwana. Nisikilizeni, hata mimi sio nawaambia. Najua nikiwadanganya nitawapotezea tu muda kwenye hii dunia. Alafu mimi sitaki mambo kupotezana muda. Sitaki mizigo baadaye. Kuna nguvu ya Mungu unaweza ikakuovershadow ikafika sehemu. Dunia haiwezi kukupinga tena. Neno ku overshadow maana yake ni nguvu ambayo imekaa ndani yako mpaka imeweza kukua mpaka ikakufunika. Hamjanielewa baadaye yake. That power. Utaacha kuita malaika wako wa ulinzi. You become that angel. Maana kuna watu washaona, yani maombi watu washaona stress, malaika wangu wa ulinzi. Yupi? Eti kila mtu ana malaika wake wa ulinzi. Yupi? Hebu tueleze. Hivi andiko hili pia limesema hivi. Oh, malaika wangu wa ulinzi njoo. Hizi stress za Kikristo. Nisikilize. Neno overshadow maana yake ni overflow. Leo najaribu kufundisha, sitaki kuhubiri. Nisikilize. Ulishasikia nguvu ya Mungu imekuovershadow? Ulishai kufika kwenye maisha yako kusikia power imekuovershadow? Mungu anamwambia kitachozaliwa kitakuwa source ni nini? Source ni nini? That power. Hebu good news. Anasema malaika akamwambia Roho Mtakatifu atakujia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika. Angalia sentence inapenda good news. Inasema the power will rest. Maana that power it has to be there all the time. Maana usipoteze. I'm in the wrong place. For this reason the holy child will be called. Neno holy, holy itumika hapo, neno ni holy. Ni mtu ambaye amekuwa apart, ametengwa, amekuwa kwa ajili ya kazi maalum. Ndio holy iliyotumika hapo, sio holy unaifahamu. Maana kuna watu ni holy na wako duniani, but Mungu alishawaita tangu zamani. Holy people ni mtu ambaye amekuwa Mungu alishamwandaa kwa ajili ya kitu maalum. Maana yake kuna holy people. Yaani hata ukimwambia so holy ni holy. Na ukipambana naye ni holy. Na yuko anapiga bia pale, anambia wewe, nitakwambia mimi, na anakwambia nitakuja kumtumikia Mungu. Na nataka maono. What's going on? Like serious. Unajua Mungu, God is not fair but he's always faithful, eh? Holy people. Maana huyu mtu ametengwa tangu tumboni kwa mama yake. Ndio maana Biblia inasema that power will rest. Neno kurest maana yake haitaondoka that power. It has to be there, hata usiondoe. Maana the moment imeacha kurest, maana kitachozaliwa kitakuwa tena kitakatifu, kitakuwa something else. Niliwe kumuuliza mtu, wewe ndoa yako imezaliwa, kwa sababu kuna shida za Wakristo za ndoa zingine za walokole. Walokole sio, inaitwa walokole. Kuna matatizo ya ndoa, unaambia ndoani mlianzia wapi? Mimi namuuliza mlikutana wapi? Anambia oh, sisi basi. Namna ilivyozaliwa hii ndoa, kuna mambo ya kupitia. Nisikize tu. Anasemaje? Ndio maana oa au olewa kwa sababu kuna level umefika ya kiroho ambayo inaruhusu kuoa. Usioe kwa sababu na au usiolewe kwa sababu mwili unasumbua. Mwili utaendelea kusumbua tu. Hamjanielewa bado. Kuna vitu Mungu ameninyima kufanya hii dunia. Ni wakati huu. Aisha angenipa nafasi. Moja nafasi ni kuambia watu ukweli kuhusu masuala ya kuolewa na kuolewa. Na mambo ya kuonyeshwa na so. Nisikilize, hakuna mtu anaonyesha, hakuna Mungu akaonyesha, Mungu akaa kuonyesha mke. Maana Mungu anategemea na function kama hiyo, unaona vizuri. Growth, growth. Inajua tu huyu nikioa ni jipu hili. You are together. Growth inajua. You know, hii nikioa tu hii ni janga hili. You know. Unajua nikiolewa tu na huyu hapa ni tatizo. Are we together? Kwa sababu kuna growth, kuna kiwango cha power ya Mungu inaruhusu. Na ndio maana kuna kiwango cha power, kuna kiwango cha growth inafika sehemu mpaka kinaruhusu vitu vingine ku happen in your life. Ndoa, sio maisha, biashara, magari aina fulani, inasaidia aina vitu vya kusaidia watu gani kusaidia kufanya investment kwenye kanisa. Yaani that power yenyewe inakujaga ikiwa full package. Are we together? Ndio maana kufanya Kazi ya Mungu sio kwa sababu tu umeitwa. Kuna kiwango cha nguvu ya Mungu ambacho kinaruhusu mpaka ufanye hiyo kazi. Maana usianze kumtumikia Mungu ukiwa mature, utakufa haraka. Maana utumishi una makorokoro kibao, watu wa Bwana. Kuna bato huku. Watu ulio unawapenda wanaweza kufika wasema umewachukia, na uliwapenda wakati wakiwa na kitu, lakini wakikua umekuja kuwachukia katikati. Na hujui ulianza lini kuwachukia. Na wanaanza kukupiga vita. Unawachukia. Unaweza kucontain your situation. Sometimes unakuja kujiuliza maswali mengi. Hivi inawezekanaje mtu ambaye ulikutana naye akiwa na kitu, akiwa na Mungu, akiwa na chochote, ukampenda akiwa hivi na anakusumbua. Saa ingine amelewa asubuhi, unaambia twende tu, hamna shida. Leo amesimama eti namchukia. Na unaanzaje? Imagine mtu anaisha tu vita, unanichukia. Nimeambiwa na nani? Kuna mtu ameniambia. Umekaa na mimi mbona nakuchukia? Ila nimeambiwa. Sasa unakuta mtu ndo ameanza, ndo safari ya utumishi imeanza hapo. Unaweza ukaishia njiani. Listen. Your business, biashara haikui kwa sababu you are a Christian, right? Hata waganga, hata wale wa dunia wanajua biashara yao inakuwa kutokana na power. Kuna sehemu ikifika anaenda kutafutaga power. They know, hawajawaambiaga ukweli. Kuna saa mambo yakiwa hayaendi, anaenda kutafuta power. Akija vitu vinaenda, alafu nafika na gota. Hiyo ni principle. They know. Vitu vinaenda vikipungua, unasikia biashara yangu imedoda saizi, wacha nichinje. Maana yake kuchinja, maana yake ku make sure kama biogas, ku biogas that power irudi kwenye mstari, maana yake anaipa damu. Hujasikia Mchaga anakuambia, oh, viatu vyangu haviendi, wacha nikachinje. Maana anaenda ku make sure kuwa anafumua fumua vitu, ile power irudi kwenye mstari. Anaenda ku make sure kuna mkataba mpya anaweka ile power ifanye kazi. Are we together? Ndio maana neno kwenye nikachinje. Sasa kwenye Ukristo wewe unafanya nini ili to make sure unapokea power, unaitunza that power na that power ina grow? Kwa sababu your business ina struggle because of lack of power. Maana your power ulionayo haiwezi kuzalisha anything new. Ni amnielewi, unajua. Ndio maana watu wengi sana mnaanzisha, mnakuwa kwenye career business, nani professionalism. Mnachomlalamika ni kwa nini mpati vitu, kwa sababu hamna power ya kuwavusha hapo. Ndio maana ukikutana na watumishi wa Mungu wanachokifanyika wao wana release power juu yako, wakitegemea utaenda kuwa hapo. Anakuja tena nimemsubiri Mungu eh. Unamsubiri Mungu wapi? Mwambie jirani yako Mungu ana vituo vingi, nategemea kituo ulichopo ni kipi unachomsubiria. Sijai kuona mtu anapanda mlimani afu amekaa kituo cha kwanza anasema anawapiga jamani, naendelea vizuri na mlima, niko kituoni, nasubiria kuendelea kupanda. Kesho anawapiga kwa sehemu kituo, endelea kupanda mlima. Nisikilize vizuri. Wewe msubiri Mungu, but create power. Hiyo power itakuhamisha sehemu kwingine kuzuri kuliko hapo. Do you know why Mungu anallow vitu vibaya vitokee kwenye maisha ya watu wakati mwingine watu wanaopenda? Ni kwa sababu anataka wakue, kwa sababu amejaribu kuwafanya muombe hamtaki. Kwa kuna Mungu sana anaondoa, kama Mungu anahitaji uvuke sehemu, kuna comfortability anaiondoa. Anajua utaomba tu. Anajua Mungu, Roho Mtakatifu, kama uwe na Roho Mtakatifu na uhusiano mzuri. Kuna wakati ukiona you are too comfortable, kuna vitu vinaondoka ghafla, unaweza kushangaa vitu haviendi au hivi. Una nini kinakutuma? Nataka mfungo na kuomba. Lengo sio kufunga na kuomba Mungu ajibu maombi. Lengo ni kwamba Mungu anataka kuna power anahitaji uwe nayo. Kwa sababu ili Mungu akujibu maombi, maana yake kuna power ndani yako lazima uwe nayo. Are we together? Ambayo yenyewe Mungu anachokifanya ana breathe ndani yako. Maana yake ile ni power ya Mungu. Ile power inachokifanya nini? Mungu anafanya kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Ndio maana watu wa Mungu, nisikilizeni watu wa Mungu. Ukipoteza nguvu unaipata hapa siku zote, maana yake Mungu anafanya kwa kadiri ya nguvu. Sasa kama hakuna nguvu atafanya kwa kadiri ya nguvu, according to the power. Ndio maana namwambia the power will overshadow you. Sasa sikiliza, utachozaliwa kitakuwa kitakatifu, wana wa Mungu. Maana yake hakuna kukizuia hichi kitu. Maana yake kimezaliwa kikiwa kimezaliwa ndani ya power. Power imekuwa overshadow. Maana yake the power ndio itazaa. The power will rest. Neno rest maana yake haitaondoka, itakuwa hapo hapo ina operate kwa sababu that power ndio inaamua nini kizaliwe. How to go together. Nisikize watu wa Bwana. Watu wengi sana mkipata vitu vizuri, cha kwanza mnachokimbiaga ni kusherehekea vitu vizuri, but hamjui kuna power ilikuinua ikafika ile eneo, alafu unaanza kuipoteza, alafu unaanza kustruggle. Sikilizeni, that power iliamua ufike hiyo sehemu, make sure una grow zaidi kwenye ile power, maana ile power itakupeleka hatua nyingine. You will never ask for promotion, promotion will follow you. Maana that power ndio inaamua that. Come on, somebody. Watu wote, hii ni struggle ya Wakristo wengi. Ndio maana ile nguvu ya Mungu inapozidi kukua, kama nguvu ya Mungu, kama ile power ilikuinua ikakupeleka sehemu fulani, inaweza ikakupeleka further. Maybe siri imezuiwa kwa muda mrefu sana, hamjui kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho. Functionality. Functionality. Una function like God. Ndio maana that power ukiwa nayo ndani, utashangaa watu wanalala, wana stress na vitu, na wewe unatamka vitu vina happen. Sometimes unashika sehemu watu wanasema hapo kuna wachawi, wewe unalala usingizi. You function like him. Mimi siwezi nikakaa sehemu nikakosa usingizi kwa sababu kuna wachawi. I can do that. Give me a break. Are we together? Ngoja niwafundishe kitu. Miaka ya zamani mpaka leo nafanyaga. Wanaandaga siku za kupokea, za ku create power kubwa zaidi, mfumo wa maombi, muda wa kuomba na masaa kadhaa. Then I come back na kila kitu. I pray, I pray, I pray. Sifahamu wewe unapita wapi. Maybe usiku wa leo you need that power. Do you know Roho Roho Mtakatifu anaitwa. Okay. Kuna do you know hata sadaka kuna kiwango cha nguvu ya Mungu lazima uwe nayo. Ukitoa sadaka fulani inakuwa na impact kwenye maisha yako. Do you know that? Hujui. Ndio maana kuna kiwango ukisoma Biblia yako vizuri utagundua kina Abraham kuna sehemu Mungu alikuwa anaamuru atoe sadaka. Unazungumza nini? Mtoto wake si unafahamu? Ile growth. This man aligrow in a way kwamba aligrow kwenye ulimwengu wa roho kiasi kwamba hakuna kitu cha thamani kuhusu kuliko Mungu. Manake vyote havina thamani kwake zaidi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akamwambia sasa unataka utoe sadaka, manake kuna sehemu nataka ni upgrade. I need to do something good, something unusual kwenye maisha yako. Leta mtoto wako. Nisikilize, Mungu hawezi kuzungumza hizo sadaka kama, nisikilize, hii biashara ya kuwafundisha watu toeni kama Abraham, unawajaribu kuwadanganya. Kwa sababu kuna kiwango cha kiroho, kuna kiwango ambacho Mungu anakuambia I wanna make you great. I wanna uplift you. Kuna kiwango ukifika cha kiroho utashangaa hata sadaka ambazo Mungu anasema ni tofauti na sadaka zingine watu wa Bwana.